Now, capital. Nataka tuangalie neno capital kwa haraka sana. By the way, capital. Capital, andika tu capital by the way. Hii ina maana haina maandiko hii. Hii capitals, capital. Nataka tuangalie capital. Capital katika lugha ya kawaida ni mtaji, sawa eh? Capitalism inahusika mambo ya biashara na kazi ya kufanyisha mambo kuendelea, utajiri, capital. Capital katika lugha ya kawaida tu, yani hii ambayo tumezoea sasa hivi ni wezesho fulani la kifedha, mtaji. Mtu anapewa mtaji afanye biashara fulani. Hii ni maana ya neno capital katika lugha yetu ya sasa hivi, kama kwa Kiingereza capital. Yes, inakubalika kuzungumzwa na inaaminika katika nyanja za biashara, sawa eh? Mtaji inaaminika, iko hivyo. Kila neno mkilichukulia ninyi na kuitafsiri na kujiaminisha katika hilo, ndio inakuwa ndio maana hiyo, na ndio inakuwa ni sawa, kwa sababu ndio maana yenu. Kwa wengine inaweza kuwa ni matusi, lakini kwa lugha yenu ni neno zuri. Si mnajua mwingine wa lugha eh? Wengine ni matusi kwa wao walivyo, lakini sisi kwetu ni neno lina maana fulani nzuri. Sa capital ni neno kubwa, halina maana moja. Hello you people. Na hii maana nitakayo kuambia saa hizi imebeba maana zote zingine. Sawa, lakini sema capital. Unaweza kulifuatilia kwa unyambulisho mwingi sana. Capitals, capitals, capitals by the way. Sasa neno capital halitokani hasa na Kiingereza kama hivi capital tunaona hapa capital. Capital kuna maana nyingi, inaweza kuwa ni kuu, unaweza ukalichukua kama ni nchi, kama ni hivi, yani unaweza ukalimisha kwa maana mbalimbali kutokana na matumizi yake, unatumia wapi. Tukija kwenye masuala ya kibiashara na maisha na nini, tungesema capital, mtaji. Sawa eh? Sasa capital hii ni capitalism. Ukitaka kutembea katika kujua mambo. Hello? Naongea jambo muhimu sana saa hizi nikimalizia, akili yako iwe timamu sawa sawa. Ukitembea katika namna ya kawaida ya capital, nimesema ni mtaji kibiashara, ni mtaji, nakupa mtaji, nakupa milioni 1, milioni 2, milioni 3, mtaji kaendelea kufanya is a capital, ni good kwa tafsiri yetu. Sawa eh? Si neno lenye asili ya Kiingereza hii capital, ila maneno huingiliana kubeba maana fulani. Neno hili capital ukigoogle, sawa? When you Google capital utakuta maana nyingi sana capital, na ni neno lenye asili ya Kilatini, etymology, Latin words, lenye maana ya head, kichwa. Hello? Nini? Kichwa. Wewe ni Google. Nakupa kazi ya kufanya hiyo kitu kama utaweza kufanya. Kama unaweza kufanya, utafanya. Then utaona. Capital linasomeka kama capitolis kwa Kilatini. Capitolis is a Latin word. Capitolis lenye maana ya head. Let me read now here. Elimu ni elimu tu jamani, sawa eh? Overview ya neno capital. Capitolis is a Latin word that means of the head. Capitolis. Then kuja capital. Ina maana ya nini? Kichwa. It may also refer to majuscule script used by the Romans as strategic market research consultancy of financial technology.
Company. Capitalist. A head. Kichwa. Now, sema kichwa. Tunarudi kwenye kichwa. Tunarudi wapi? Tunarudi wapi? Nitamalizia na fafanuzi chache kwa haraka baada ya hapo. Capitalist relation inamaanisha ni uhusiano kati ya of a head of the head or life. Kichwa au maisha. Na you know, maisha yako yameletwa na kichwa. Sawa? Please, very important this one. Ndio maana Mungu anataka hii kichwa. Linda sana hiyo kichwa. Kunatoka uzima. Sawa eh? Maana ndiko unakotoka nini? Life coming from head. Kwa si mtaji katika asili kama mtaji, hii ina asili ya nini? Kichwa. So nikitaka mtaji nataka nini? Ndio maana sasa tukija kwenye maana ya kawaida ya financial support for you to do something, hiyo sio ya kula, hiyo ni ya kufanyisha nini? Ya kuzalishia. Lazima tutake kutoka kichwani kwako, una mchanganuo gani? Una idea gani? Utoe wapi? Kwa hiyo ule mtaji utakaopewa ni sawasawa na mchanganuo uliotoa wapi? Kwa hiyo ule mtaji uliopewa ni kichwa. Tumekagua. Wenyewe wataambia kweli kwa mchanganuo huu hapa hamna kitu. Kichwani hapa bado. Tunaweka bana, wewe bwana umeomba mkopo lakini kiukweli mambo, lakini sasa kwa hii naona huyu hataweza, labda aende darasani kwanza apate masomo kidogo. Kwa mpango huu hamna. Kwa hiyo tungetaka akili bado. So pesa mkononi hii hapa chukua kama mtaji. Hiyo inaendana na mchanganuo wako kwa kwenye akili zako kwako. Umeelewa vizuri? Is a head. Na hii ni kweli. Mpe mtu milioni 1 ambaye kichwa hakijakaa kikazi, atakuja na sifuri. Lakini mnyang'anye mtu milioni 1 mwenye kichwa ambacho kimekaa sawa sawa, baada ya muda fulani utakuta amepata tena. Ha? Mazingira kwake sio tatizo kubwa sana. Ni mbunifu, anajua. Ameibiwa, kesho utakuta tena yuko na. Lakini ona akipoteza mtu ambaye kichwa hakifanyi kazi, jamani yeye naombeni msaada, atatembea nayo tatizo mwaka mzima. Jamani, si mnajua nyumba iliungua, naombeni msaada. Jamani, si mnajua hiki kilikuwa, jamani msaada, mnajua biashara iliungua, jamani msaada. Yaani kichwa chake kitaomba maisha, yani atatumia ile changamoto ndio mtaji sawa kupata nini? Misaada kila kona. Kichwa hakifanyi kazi, kichwani hamna. Mpe mtu 500,000 atazalisha mwenye akili ya, lakini mpe mtu mwenye akili ya umaskini 500,000 atakula yote. Yaani nilikuwa mtaji, ndio nilikupa mtaji. Kichwa. Sema kichwa changu, kichwa changu. Sema kichwa changu, kichwa changu. Sema tena kichwa changu, kichwa changu. Katika jina la Yesu Kristo. Dangerous.
Number 2, yani huku juu, very very dangerous. Head. Capitalist. Capitalist. Very dangerous. That's why linda sana. Mambo mengi yameharibika leo because of the head. Hatari kutoka moyoni, jehanamu. Capitalist. Sema katika jina la Yesu. Dangerous, which concern the life or death. Hii ni capitalis. Nielewe vizuri. Ndio maana mtaji pia ni hatari. Utafilisika au? Hamjajua bado? Kakope mahela mengi afu useme unaweka bondi nyumba, kiwanja nini tutauza. Very dangerous. Hello. Weka mata pesa, weka shamba. Kwanza ungeulizwa una nini? Ah, sina kitu. Mbia basi. Hujatosha kupata mtaji. Au nyie watu lazima tuangalie thamani ya wewe una nini kichwani. Wataka mtaji, what are you thinking? Huyu mtu mnampa ana akili? Hupewi tu mtaji, lazima tupime akili. Nani alimpa mtaji mwenda wazimu? No. Akili ni kipimo cha kwanza cha mtu kupewa kitu. Huku mmekaa kimya. Naongea na upande huu hapa. Nasema hivi, akili ni nini? Cha mtu kupewa. Naudi kama mpo, kama mshaamka huko, naudi tena huko. Nimesema nini? Akili ni nini? Ni kipimo cha mtu kupewa kitu. Tungepima akili. Oh, nataka kuoa. Tunapima akili. Ambia huyu jamaa timamu kichwani huyu. Unapataje kitu cha ili jamaa sijamba, ili jamaa lina akili timamu hili. Tunaangalia mpaka kwao, hakuna makrezi crazy kwao. Historia kwao ikoje? Kwa hiyo kuna makrezi kichake kaambukizia humu ndani. Tukazaa vitoto vyenye vipumbavu kabisa hapa. Eh? Kuna vitu vikupe daraja fulani, sawa eh? Kuna utimamu. Tungepima akili. So ni dangerous. Ni life or death. Ni kupata au kupoteza. Angalia sana kichwa yako. Capitalis, head. Is a Latin word, capital, head, meaning mtaji uko kichwani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mtu kichwa kwa kizima, huyu mweke popote ataenda. Haleluya. Leo nashangaa kutoka jangwani nyanya zauzwa dunia nzima, Jews. Eh? Kutoka kwenye nchi ya ukame wanauza nyanya, wanauza pilipili dunia nzima, soko la dunia Wayahudi wanauza kutoka jangwani, mahali kusiko mea, kwenye miamba. Wana akili, wana ujuzi, wana hivi. Leo wasomi wote wa kilimo nini, wanataka ujuzi mkubwa waende Israel. Hello. Mahali pagumu wamepewa akili, maarifa, ujuzi wa kupambana na mazingira. Mpe mahali pagumu mtu mwenye akili, huku kuzima ataweza. Waliposhindwa wengine, wewe utaweza. Nakwambia ukweli, walipokwama wengine, wewe utavuka. Walishindwa kaa hapo wengine, wewe ukifika hapo utakaa. Haleluya, haleluya. Kwa nini Capitolis? Jina Bwana libarikiwe sana. Capitolis. Mambo yanafanyika tu kutoka kichwani, lakini ni very very dangerous. Huku juu ni hatari, ni uzima au mauti. Chagueni leo. Ni swala la akili yako, unachagua uzima au unachagua mauti.
Mauti kama utakataa kutunza mashauri ya Bwana, uzima kama utamkubali Kristo Bwana na mashauri yake uzima. So akili yako na capitalis ifanye kazi. Ndio maana shetani anavamia kichwa, anapofusha fikra, anaua uwezo wa mtaji kichwani. Sema kwa jina la Yesu Kristo leo. Elewa vizuri. I'm taking your time. Yes, for profit. Nachukua muda wako sawa kabisa kwa faida kubwa kwenye maisha yako. Usiende kule ukiwa umevunjika vunjika tena kiuchumi, kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi. Uende maisha yako yakiwa yamenona, uende maisha yako yamefanikiwa, uende maisha yako una ushindi kwenye maisha yako. Kichwa chako mwambie Bwana, hapa ofisini si kwa sababu nina elimu kubwa, no. Bwana, nataka ile understanding ya mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ile favor. Bwana akupe nafasi. Kuna watu wanaonekana kama ni mawaziri mkuu, lakini wako kule utumwani. Lakini akina Daniel kama watumwa waliokuja kwenye nchi, lakini muonekano wao ni mawaziri wakuu. Sasa wanaonekana hivyo wakiwa mbali. Jina Bwana libarikiwe sana, kwa sababu ya ile setup ya mind zao. Amen, amen. Akili za hao naona kama wana akili, wenye akili ya yes, wanaonekana wako kama watumwa katika nchi, lakini kwa mbali wanaonekana wako ikulu. Siku moja wanaingia kuwa mawaziri wakuu hapo ndani. The way ulivyo leo unaonekana mahali fulani kwa sababu ile neema ya Mungu iliyo juu yako, kwa sababu ile capitalis. Sema katika jina la Yesu. Oh, kuna watu wanaenda, kama sio wewe, mtu mmoja anayefuatilia pale anakwenda mbali size. I'm highly believing this katika jina la Yesu Mwokozi. Sema Bwana, leo ni siku ya kwangu, leo sitabaki kuwa maskini. Aha, so the dangerous with concern the life or death. Hii ni kifo ama maisha. Capitalis, kichwani kwako kuna nini? Ni mtaji kichwa chako kwanza. Mungu anasema unawaza nini juu ya Bwana? Ningetaka kuona ndani yako kuna jambo gani? Ningetaka kuona mtaji kichwani kwako. Akili ninazokupa mimi ni mtaji mkubwa. Utaona milango ikifunguka mbele yako. Naweka milango iliyo wazi. Walipofeli wengine, wewe utaweza. Iko neema pamoja na wewe kama mtaji kwenye akili za kwako, katika jina la Yesu Mwokozi. Kuna wengine wakusikilize tu speech yako, sema oh, huyo mlete aje tu, aje tu, hamna shida, ameshapita huyo. Your speech. How ambia ulivyozungumza, I don't know by the way, lakini Mungu alikupa usemi mahali fulani. Kwa usemi ule tu mtaji tayari umeingia mahali fulani. Bwana akupe knowledge, ukawe na lugha itakayo kuvusha mahali fulani, akupe mtaji kwenye akili yako. Kwa kuwa umetaka mtaji, Bwana anakupa mtaji. Kwa kuwa umetaka mtaji, nasema Bwana anakupa mtaji, anakuwezesha. Hii ni favor. Amen, amen. Haikuwa rahisi kwa Esther aliyesio Myahudi kuingia kuwa malkia. Ni mtaji aliyokuwa nao ambao Mungu alimpa. Ile favor ni mtaji ukamuingiza mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akupe upendeleo wa kipekee katika jina la Yesu. Like a capital. Akili yako, namna yako, the way umeumbwa, unapendeza katika jina la Yesu. Kile kibali katika roho kinakuja kwako. Mungu anakupa kibali katika roho. Muonekano wako tu, naambia kuna nani hapo nje anatembea? Aha, yuko mtu mmoja wa Mungu. Anambia njoo, naona ni wewe, sawa. Bwana, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana sikupati. Ah, nini kimekuwa? Kulikuwa na nafasi yako hapa. Oh my God. Bwana akukutanishe kwa jina la Yesu. Like a capital. Mpe Bwana heshima, Bwana heshima kwa namna ya ajabu. Bwana akuinue mahali fulani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuinue kwenye level ya aina fulani ndani ya majira haya kwa jina la Yesu Mwokozi. Ukawe na mtaji.